Wananchi katika mtaa wa Nyanza, kata ya Kalangalala, halmashauri ya manispaa ya Geita mkoani Geita, wameiomba serikali kudhibiti wanyama aina ya nyani ambao wamekuwa wasumbufu wa kuharibu mazao yao pamoja na kuua mifugo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Ayo TV, wananchi hao wamesema nyani hao wamekuwa wakiingia katika miji yao na kubeba masufuria ya ukoko na kuondoka nayo, hali ambayo imekuwa ikiwapa hofu ya kuishi na wengine kupelekea kuuawa kwa mbwa ambao ni walinzi wa nyumba zao.
Nyani zinakula mazao, kila kitu zinavuruga. Zinakula, yani kama mimi ni muhanga nilikuwa na mbuzi, yani kuna siku zikanilia, yani mpaka mbuzi 10 sasa zinakulaga hizi nyani. Kwa hiyo na mimi ni muhanga katika wakazi wa mtaa wa Nyanza. Mahindi mkipanda zinavuruga, maharage, yani kila kitu kwa kweli ni nyani wanatuharibia. Ndugu waandishi wa habari, labda hao hao sasa, ila mimi ni muhanga zaidi ya miaka 10. Mbuzi nilikuwa nikichunga wanakukuta ulipo wanakula, hata balozi ni shahidi wakati hizi simu zimeingia walishawahi na kuzipiga picha. Akaja kabisa mpaka wa TCF kule alimfuata baba mmoja anaitwa Rudigija, akaja akapiga picha, mbuzi ameng'atwa ameliwa mkubwa kabisa. Mimi ni muhanga kabisa, mbuzi 10 za kwangu.
Taarifa ulitoa kwa uongozi, labda wao walisemaje?
Alisema watalishughulikia. Mimi kwa kweli naomba kama serikali ichukue hatua, labda mpaka zikijeruhi wanadamu sasa. Ila mimi kwa naomba wachukue hatua, watuondolee hizi nyani, maana wengine tembo zikivamia kule wanasaidiwa, na sisi watusaidie wahanga wa mtaa wa Nyanza kuhusu nyani ziondoke.
Nimekuja hapa 2014. Lakini nilivyofika hapa hapakuwa na nyani. Kwa tunalima vizuri, tunavuna. Lakini baada ya miaka kama miwili 2016 nyani ndio walianza kuingia kwenye eneo hilo la hifadhi ya maji, kwenye miti mingi ndio wakahamia hapo. Kwa hiyo sasa ikawa ni changamoto kubwa, hatulimi mazao, wanaingia ndani, ukiacha mlango wazi wanaingia. Mazao tunalima wanakula, matunda wanakula. Ukiacha mlango wazi hata mayai ya kuku nakuta yote yameliwa. Wanaruka wanaingia, wanaruka wanaingia mpaka ndani, ukiacha mlango wazi wanaingia. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Lakini tulishafikisha taarifa kwa viongozi, mwenyekiti hata aliyekuwepo, uongozi uliokuwepo, walijaribu kushughulikia hilo swala mpaka maliasili waliweza kufika hapa kuja kutathmini, kuja kuangalia. Kwa bado lina mchakato. Mpaka hata mbunge tulishafikisha maombi kwa mbunge kwamba sisi changamoto yetu ni nyani. Kwa hiyo mpaka sasa shida ni hiyo ya nyani. Mimi kwa familia yangu kwa kweli limeniathiri, manake nafuga, napenda kufuga, manake tuna lazima ufuge tu kuku tu. Ukiacha mlango wazi unakuta mayai yote ya kuku yameshaliwa. Unakuta wameshaingia ndani, mpaka na picha nazo kwenye simu yangu nilishawahi kuwapiga picha, wameingia mpaka ndani, wamekaa pale wanakunywa maji, wanaingia mpaka ndani. Yaani ni shida, ni changamoto kubwa.
Usipokaa sasa unaweza kukuta hata yuko kitandani.
Kabisa kabisa, wanaingia ndani. Hawaogopi mtu, hawaogopi mtu. Mazao ni wanatuharibia sana mazao wakiingia shambani kwa kweli. Ni changamoto kubwa sana ya nyani. Sasa na wenyewe wana haki ya kuishi huku, hatujajua serikali inaweza ikatusaidia kwa namna gani.
Tuna changamoto kubwa sana wakazi wa Kagera. Huu ni mwaka kama watatu hatuwezi kulima kabisa mazao. Tuna changamoto kubwa sana ya nyani. Nyani hawa wanashuka kutoka milimani, wanaingia ndani ya nyumba zetu. Ukiacha mlango wa jiko wazi au mlango wa nyumba kubwa wazi, wanaingia mpaka ndani ya nyumba. Wanafanya uharibifu mkubwa sana. Kwanza wanakula kila kilichopo ndani ya nyumba, yaani chochote ambacho mwanadamu anakula na nyani anakula. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huu ni mwaka wa tatu tumeshindwa kupanda mazao, kwa sababu ukipanda mahindi unang'oa, ukipanda sio kitu gani unang'oa. Hapa nyumbani kwangu mimi nina miti ya mahindi, maembe, nina miti ya machungwa, nina miti ya mapera. Nimeshindwa kabisa kupata faida hayo mazao, kwa sababu wanakuja kwa nguvu na haji mmoja, wanakuja 20, 10 na kitu, wanaingia kwangu, kwenye mji wa jirani, kwa wanatambaa mtaa mzima mpaka barabarani tunapishana nao hapa, na wanaanzia saa 3 mpaka kwenye saa 6. Nyani ni wengi sana kwa kweli. Wakazi wa Kagera tunapata changamoto kubwa sana.
Unaishi miaka mitatu huwezi kupata muhindi wa kuchoma. Ukipanda muhindi, unapoota tu ukielekea kubeba wanang'oa. Umeona? Na wanapokosa kabisa chakula sasa, wanalazimisha kuingia ndani kwa nguvu. Na wanapoingia ndani kwa nguvu, ukimfukuza huyu, huyu kwa anaingia ndani. Ukimfukuza huyu, huyu kwa anaingia ndani. Ukimponda jiwe nyani, bahati mbaya ukimpiga naye anaokota hilo jiwe, anakuponda. Tuna magari, tuna nyumba za vioo. Kwa hiyo tunahofia. Kwa unabaki kufukuza tu, unafukuza tu. Naye jirani akiingia kwake naye anafukuza, lakini imekuwa ni changamoto, yani tunapishana nao mabarabarani hapa na ndani ya nyumba. Ni wengi mno. Mimi nilikuwa naomba serikali. Wanyama ni nyara za serikali. Sisi kama raia hatuwezi kupambana na wanyama. Lakini tumetoa taarifa mara nyingi, diwani wetu taarifa nayo, tumeshafikisha mpaka kwa mbunge wetu kwamba nyani wanatuathiri waeneo watu wa makazi ya Kagera, tunashindwa kulima, unashindwa kuacha hata mtoto nyumbani kwako. Nise mfano, mimi hapa nimefuga mbwa. Mbwa alijifungua mwaka jana, lakini mtoto mmoja wa mbwa alimuua kwa sababu mchana wale mbwa na watu wadogo wadogo na waacha nje, tunawapa maziwa nini. Kwa walipoingia mle ndani wakakutana na mbwa, mbwa akabweka, wakamshika, wakanyonga, wakakimbia naye. Lakini wanabeba masufuria yenye ukoko wa wali, wanabeba masufuria yenye ukoko wa ugali. Lakini mbali ya hivyo, kila wanachokuta ndani ya karo lako la kuoshea vyombo wanabeba. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaihofia kwamba nyani hamuogopi mwanamke. Mwanamke anaosha vyombo, nyani anashuka kwenye nini? Kwenye karo la kuoshea vyombo. Hasa ni hatari sana. Tungeomba serikali ijaribu kutusaidia, aidha kuwaelekeza wahifadhi wa wanyamapori waangalie namna ya kuhamisha hawa wanyama, aidha wavune kama inawezekana, baadhi kuondoa kero kwa wananchi, sababu hatulimi sisi. Hatulimi. Jambo la kusikitisha sana kweli. Zaidi ya miaka mitatu. Ikifika saa 4 hapo wanasambaa mtaa mzima. Mji huu wanaingia, mji huu wanaingia, mji huu wanaingia, mji wenye matunda wanaujua, mji usio na matunda wanaujua. Mji wenye chakula kingi wanaujua, mji usio na chakula kingi haujui, wanaujua. Kwa wanakwenda pale ambapo kuna chakula tu.
Tatizo hili la nyani limekuwa ni tatizo kubwa, hasa likiwaathiri watu wa aina zote ikiwemo wakulima na hata wale ambao sio wakulima, kwa sababu wale ambao sio wakulima, nyani hao wamekuwa wakiwakuta katika majumba yao wakiathiri vitu vya aina mbalimbali ikiwemo mifugo. Wamekuwa wakikamata hadi vifaranga vya kuku, vifaranga vya bata, na tatizo hilo limekuwa likikumba wananchi wa mtaa huu, na pale ambapo hada mazao yao ikiwemo miti kama ya matunda kama vile mapapai, maembe, yote katika mtaa huo yamekuwa yakishambuliwa kwa kasi sana. Tatizo hili limekuwa kubwa zaidi kwa wakulima, hasa wale wanaoshughulika na mazao kama mahindi, maharage, na kundi hili la nyani linakuja kundi kubwa linaloshambulia kwa kasi sana mahindi. Sasa tatizo hili ni kubwa sana. Ninapenda kulizungumzia kwa ukaribu kabisa kwamba viongozi wetu wa wilaya tunaomba ushirikiano wao, watusaidie kabisa, maana tatizo ni kubwa. Na kuna muda kabla hatujamaliza uchaguzi tuliwahi kujitokeza baadhi ya wakazi, tukaenda kulizungumza katika ngazi ya wilaya, katika viongozi, tukawaeleza, wakasema watalishughulikia. Lakini mimi kama mwenyekiti wa mtaa ambaye ni mpya nalibeba kabisa tatizo hili, na naomba kama wakinisikia viongozi hasa maliasili waweze kutupa majibu sahihi kwamba watafanya nini ili tatizo hili liishe na iwe mapema, kwa sababu tayari sasa hivi mazao yamefika kipindi ambacho yanaenda kubeba mazao na ni kipindi ambacho yanaharibiwa kwa kasi zaidi. Na naomba kabisa kama ikiwezekana viongozi watusaidie, maana sisi kama wananchi hatuna uwezo wa kupambana na hao nyani kwa nguvu zetu, kwa sababu kwanza eneo wanakotokea linamilikiwa na ni hifadhi, na I mean ni hifadhi ambalo maliasili ndo wanatakiwa washughulike, lakini pia wanyama wale Ni mali ya serikali ambao sisi kama sisi hatuwezi kufanya chochote. Pia hatuna hata vifaa kama vile bunduki ambazo labda unaweza kutumia hata baruti zikakimbia, nyani wale wakakimbia. Lakini tukitumia vitu kama hivyo tutakuwa kinyume na taratibu na sheria za nchi yetu. Tunaomba serikali ishughulike kabisa kwa dhati ili tatizo hilo liweze kuisha. Na
Wamewahi kumjeruhi mtu yeyote labda kwenye eneo lako?
nyani wale, kwa taarifa za nilizonazo sijawahi kushuhudia binadamu akijeruhiwa, ila wanyama wetu kama mbwa tunaowafuga wamekuwa wakijeruhiwa mara kadhaa na wamekuwa wakiuawa na nyani hao. Kwa binadamu sijawahi kuona, japo baadhi ya binadamu hasa wanawake wamekuwa wakikimbia wakiwa katika shughuli zao mashambani, nyani wanakuja kwa kundi, na nyani wale ni ukiwatazama halisia ni kama wanadharau baadhi ya watu, hasa watoto. Na watoto wetu tumekuwa tukiwa makini sana, ndio maana tunazungumza kwamba hawajawahi kuathiriwa, lakini kama wasipochukuliwa hatua nyani hawa watawadhuru hadi hawa watoto, na ipo siku tutazungumza mengine, na ikiwezekana tutashuhudia vifo vya watoto wetu. Kwa hiyo tunaomba nyani hao wadhibitiwe haraka iwezekanavyo.
Ni kweli hata kwenye kikao cha baraza kilichopita yalitokea malalamiko haya kwenye kikao, na bahati nzuri siku hiyo ya baraza ndio walifika wataalamu, maana tuliwaalika wataalamu kutoka TAWIRI na TAWA, na walianza kazi siku hiyo hiyo, na katika awamu ya kwanza waliweza kukamata nyani 96. Nyani hawa tuliwasafirisha kupeleka katika hifadhi ya akiba ya Moyowosi ambayo iko katika wilaya ya Kibondo. Na kwa kuwa tatizo bado ni kubwa, kwa sababu kama mnavyofahamu msitu wetu wa Geita ndio ulikuwa una miti ya kutosha na matunda ambayo nyani hawa walikuwa wakila, lakini bahati mbaya unavyoona hali ya hifadhi zetu ni kwamba zimevamiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo miti ile ambayo ilikuwa inatoa matunda na chakula cha nyani hawa ikaelekea kupungua. Kwa hiyo nyani kama nyani wakaamua kumigrate kutoka katika hifadhi, wameenda maeneo ya mgodi wa dhahabu wa GGM. Eneo lile la mgodi ukiangalia kidogo miti yao wamehifadhi vizuri, na vile vile kuna mabaki mengi kwa sababu watumishi wa mgodi ni wengi. Kwa hiyo yale mabaki ndo nyani wanakula kwa wingi, na kwa kawaida wanyama wanapopata chakula kwa wingi wanazaliana sana. Kwa hiyo nyani ni wengi sana katika eneo la mgodi na kuja katika mitaa uliyotaja Nyanza, Nyamalembo, pale Mike One kule kwenye nani geti lile kwenda Ikumbayaga, na kote huko tumezunguka na tumekamata idadi kubwa ya nyani, kwa sababu awamu ya kwanza tukamata 96 tukapeleka. Awamu hii ya pili tulipeleka nyani 23 na jana tumepeleka nyani 44. Kwa hiyo jumla tumeshapeleka nyani 163 na tunaendelea kuwapunguza. Wakamata. Tunachofanya sio kuwapunguza sasa. Unaposema unapunguza ni kama unawaondoa uhai. Tunawahamisha. Tunaondoa katika maeneo ambako wanaleta adha huku kwenye makazi ya watu na mgodini, na tunapeleka katika maeneo sahihi ya kuishi ambayo ni Moyowosi.